Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeweza kushuhudia moja kati ya habari ambayo imeweka headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ambayo Juma Lokole aliweza kuianika kuhusiana na mtangazaji Aaliyah kuolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz, lakini ndoa hiyo imekuwa ya siri sana ambayo imefanyika huko Zanzibar. Kama ambavyo tunafahamu, kaka wa Diamond Ricardo Momo aliwahi kugusia hili swala katika moja ya shughuli ambazo walizifanya katika media ya Wasafi, basi mtangazaji Aaliyah na yeye pia alikuwepo. Sasa kaka wa Diamond Ricardo Momo akaweza kumsifia sana mtangazaji Aaliyah na kudai kwamba ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana katika media ya Wasafi, lakini pia ni mtangazaji ambaye anaheshima kwa kiasi kikubwa sana. Ricardo Momo akawa anadai bana ameweza kumsambazia basi vijora vya kutosha kwa watangazaji, lakini pia kwa marafiki zake, na shughuli ilifana kweli kweli. Sasa Ricardo Momo aliweza kudokeza kidogo na kudai kwamba Aaliyah, basi naweza kukubariki uweze kuolewa mke wa pili na mdogo wangu msanii Diamond Platnumz. Hiyo story ilienda mbali sana, watu wengi walizungumzia kwa ukubwa, wengine wakiwa wanadai huenda basi Ricardo Momo anaelewa ukweli mzima kwamba mtangazaji Aaliyah pamoja na Diamond ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Na kama ambavyo tunafahamu, msanii Diamond pamoja na kaka yake huyu Ricardo Momo ni watu ambao wanazungumza mambo mengi sana, ni watu wa karibu sana, ni watu ambao wana urafiki kwa kiasi kikubwa sana. Ukiachana na ukaka, basi kuna mambo mengi sana ambayo wanazungumza, na Ricardo Momo mara nyingi sana huwa anazungumza na kudai kwamba msanii Diamond kitu ambacho hawezi basi kukifanya basi ni kumficha yeye siri zake. Yani mara nyingi sana Ricardo Momo anapatiwa siri na msanii Diamond, siri zake nyingi sana, na anakwambia yeye basi katika familia nzima yeye Ricardo Momo ndiyo kaka ambaye mara nyingi Diamond anampatia siri zake na kumweleza ni wapi amekosea, basi ni wapi amepatia yeye kama kaka mkubwa ana ushauri gani kwa mdogo wake. Sasa mara nyingi sana hii story ilizungumziwa tofauti tofauti, wengine wakiwa wanadai kama kaka wa Diamond Ricardo Momo amezungumza basi hilo swala linakwenda kutokea. Na tunaweza kusema baada tu ya Juma Lokole kuthibitisha taarifa wazi kwamba mtangazaji Aaliyah basi tayari ukoka kashakinukisha, tayari amekwisha funga ndoa ya siri sana maeneo ya Zanzibar, na msanii Diamond tayari amekwisha vuta jiko la pili. Na baada tu ya hizo story kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakaweza kuelewa ile kitu ambacho Diamond aliweza kukizungumza kwenye ule ujumbe ambao alidai kwamba mwanaume ukiona uridhiki na mwanamke mmoja basi unatakiwa kuoa wa pili, lakini pia ukiona uridhiki watatu mpaka wa nne basi inaruhusiwa katika dini ya Kiislamu. Sasa namna ambavyo hii story imetrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana walitamani kufahamu Mama Dangote kwa upande wake anaizungumziaje hii story, kwa sababu Mama Dangote ndiyo mama pekee ambaye mara nyingi sana alikuwa anapinga ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Sasa kwa sasa hivi kuna story ambazo zinazungumza kwamba Diamond tayari amekwisha kwenda kuoa tena mtangazaji Aaliyah, na mara nyingi sana mtangazaji Aaliyah alikuwa anapendwa sana na Mama Dangote, tunaweza kusema ni kipenzi cha Mama Dangote. Mara nyingi sana Mama Dangote alikuwa anamkaribisha nyumbani, mara nyingi sana Esma alikuwa karibu na mtangazaji Aaliyah na kumuonesha tu ule upendo kwamba familia bana tunakukubali kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa Zuchu hajawahi kuwa na nyota ya kukubalika katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo katika media kubwa ya MyTV wameweza kumpigia simu Mama Dangote na kuweza kuanika hizi taarifa wazi, lakini pia kumuuliza Mama Dangote kwa upande wake yeye kama Mama Dangote bana hizi taarifa amezipata, hizi taarifa kama mama mzaa chema ameweza kuzipata. Sasa Mama Dangote ameulizwa bana, kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtangazaji Aaliyah ameweza kuolewa mke wa pili na mtoto wako msanii Diamond. Nitanukuu maneno ambayo Mama Dangote amezungumza. Mama Dangote baada ya kuulizwa lile swali, kwanza kabisa anakwambia yeye pia anazisikia kama watu wengine ambavyo wamevisikia, lakini pia kitu kingine anakwambia kitu ambacho anakifahamu Diamond ni mtu mzima, lakini pia anakuambia yeye kama mama hawezi kumpangia kitu gani cha kufanya, kwa sababu kwa sasa hivi anakuambia Diamond anajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Ukiangalia Diamond basi ana miaka zaidi ya 30. Sasa ni mtu ambaye ni mtu mzima, anajua nini ambacho anakifanya, lakini pia huwezi kumpangia kufanya maamuzi katika jambo lolote lile, kwa sababu Mama Dangote anakuambia hata ndoa ya kwanza alivyomuoa Zuchu yeye hakuambiwa. Baadaye Diamond anakaa chini na kuambia mama, niliamua kufanya ghafla, nilitaka kufanya surprise. Mama Dangote anakuambia nikashangaa, nikashika mdomo, hey, hivi watoto wa siku hizi wana adabu kweli? Unaenda kufanya swala kubwa, swala la ndoa, alafu baadaye unakuja unamwambia mama yako ati nilikuwa nimekufanyia surprise. Sasa Mama Dangote anakuambia Kama lile la kwanza aliweza kwamba amemuoa Zuchu kwa siri, hili la pili atashindwa vipi? Huenda hizo stories zikawa na ukweli, lakini Mama Dangote anakuambia yeye hana taarifa yoyote. Diamond hajamwambia kitu chochote, Diamond hajaweza kumfungukia kitu chochote kile. Yeye kama mama anakuambia anaendelea kuzisikia hizo story kwenye mitandao ya kijamii. Sasa dada Mai akaweza kumuuliza, wewe kama mama, baada ya kusikia hizi story, hatua gani umeichukua? Labda umempigia simu Diamond au umekaa naye chini ukamuuliza hizi story mwanangu ni za kweli? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mama Dangote anakuambia huo muda hana. Huo muda wa kukaa chini na Diamond kumuuliza kuhusiana na mambo ya mitandao hawezi, kwa sababu mara nyingi anakuambia mtoto wake huwa anazungumza kwamba mama, achana na mambo ya mitandao yatakupoteza. Mitandaoni kuna mambo mengi, mimi ni msanii, mimi ni superstar, mara nyingi sana nadhushiwa mambo mengi mabaya na mazuri. Hivyo basi ukiona vitu mitandaoni usiwe unaniuliza, kwa sababu ukiwa unaniuliza huenda ukaniuliza kila siku ambacho kitatokea huko mitandaoni, na mimi nitakuwa nachoka kukujibu, ukaniona ninadharau, siwezi kukujibu mama yangu. Sasa Mama Dangote anakuambia hana ujasiri wa kumuuliza swali lolote msanii Diamond, kwa sababu anadai kwamba ni mtoto ambaye anajua kitu gani ambacho anakifanya, lakini pia yeye kama mama anasimamia nafasi yake kama mama. Kama mtoto ameona umuhimu wa kwenda kuoa bila kumwambia mama yake, basi anaamua kumwacha. Lakini kama mtoto ataona umuhimu wa kumwambia mama yake ndipo aoe, basi atapata baraka na baadaye hiyo ndoa itakuwa ni nzuri na itawaelekea vizuri sana na mwenzi wake. Lakini swala zima la kwenda kuoa siri siri, Mama Dangote hata yeye pia hakubaliani nalo, anakuambia ni kitu ambacho hana kichukia na hajawahi kabisa kupendezwa nacho, kwa sababu mara ya kwanza Diamond ameenda kumuoa Zuchu kwa siri. Lakini kwa sasa hivi tetesi zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond tayari amekwisha vuta jiko la pili, lakini Mama Dangote anakuambia yeye hana taarifa. Lakini kwa awamu hii Mama Dangote anakuambia ni lazima tu nitapata hasira, kwa sababu ile mara ya kwanza nilimsamehe, ameamua kurudia kosa, basi ni lazima tu nitapata hasira, lakini pia nitamgombeza kama mama, lakini mwisho wa siku nitamkubali kama mkwe wangu, kwa sababu nitafanyaje kama mtoto ameamua kwenda kuoa, nitamwambia atoe talaka amuumize mwenzake, au kuna kitu gani ambacho nitakiamua mimi kama mama? Unaweza kuona Mama Dangote ni Mswahili kweli kweli, ameweza kumjibu Maimartha namna ambavyo inatakiwa, kwa sababu babu alimpigia simu mwenyewe, basi majibu ameyapata, na tunaweza kusema Mama Dangote hajakosea. Yeye kama mama anatakiwa kusubiri tu kutulia, kuona thamani gani ambayo atapewa na mtoto wake. Kama mtoto wake ataona umuhimu basi wa kumwambia mama yake kwamba mimi nataka kuoa, basi amwambie. Kama hataona umuhimu basi aendelee kukaa kimya. Yeye kama mama anakwambia hana cha kufanya, anaendelea tu kusubiri wako waendelee kumiminika. Wakifika mpaka wanne basi atamwambia mwanangu tulia, mwanangu stop hapo tayari. Kwa namna ambavyo dini yetu inasema basi wanne inatosha. Basi na Mama Dangote anakuambia kitu ambacho anakipenda zaidi yeye ni wajukuu. Bana msanii Diamond anatakiwa kuchangamka kweli kweli, kwa sababu Mama Dangote anakuambia yupo mpweke kwa sasa hivi. Basi wajukuu wamepungua kwa kiasi kikubwa, wajukuu wengine wapo na mama zao huko, wajukuu wa Zari, wajukuu wale ambao wamepata kwa Tanasha, basi wapo na mama zao, lakini yeye ameendelea kubaki peke yake. Anatamani sana apate mjukuu wa kushinda naye hapo nyumbani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Zoche maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.